Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida ya rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik subhanaka la nuhsi thana'an 'alayka anta kama athnaita ala nafsik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد, leo tukiwa katika mwezi 19 tunaendelea na darasa yetu ya dhuhuri. Tumefikia masala habatu dawai allati tudau tahta lisani. Kuna dawa huchukuliwa ikiwekwa chini ya ulimi, chembe ya dawa ikiwekwa chini ya ulimi. Alhabatu dawaiyatu allati tudau tahta lisan, dawa hii haba, chembe hii ya dawa ambayo inawekwa chini ya ulimi. Fa hadhihi alhabatu yadauha almaridhu bilqalbi ahyanan, hii dawa anaweka mtu aliye mgonjwa, mgonjwa wa moyo baadhi ya wakati. Idha shaura sahibu alqalbi bitadayuqi bisharayani, anapohisi, anapoanza kutambua kwamba anaanza kupata dhiki, mishipa yake ile ya damu ya moyo inaanza kubanika. Yu'maru, huamrishwa an yatraha habatan saghiratan tahta lisani, anaamrishwa na daktari aweke hiyo haba chini ya ulimi, chembe hiyo. Fatadhubu, itakuwa inayayuka hiyo dawa. Watuwasiu sharayani, na huikunjua ile mishipa ya damu ya moyo. Dawa hiyo hutua chini ya ulimi. Hadhihi tufattiru, dawa hii taban inafunguza mtu akiitia ndani ya ulimi wake, chini ya ulimi. Sababu liannaha tasilu ila jofu, kwa sababu inafika ndani, inaathiri, inakwenda ndani, inatua chini ya ulimi, inayuka kidogo kidogo, kisha inakwenda ndani. Fa idha sahha an insani annahu law lam yaf'alha la shaqqa alayhi mashaqqatan shadidatan, itakapokuwa imesihi kwa mtu kwamba lau hakufanya akaichukua hii dawa akaitia chini ya ulimi atapatwa na tabu sana. Fa innahu yasiru mithla almaridh, atakuwa mfano kwamba sasa ni mgonjwa, atatabanika. Fayajuzu lahu amalu hadha, inajuzu kwake yeye kuifanyia kazi dawa kama hii, kuichukua akaitia ndani ya mdomo, chini ya ulimi. Inajuzu wadhu alhabati, bas fa innahu yasiru mithla almaridh, fayajuzu lahu amalu hadha, wadhu alhabati, kuweka ile chembe ile tahta lisani, chini ya ulimi wake. Wayaqdhi mata ma tayassara lahu, na atalipa siku yake hii aliyofanya hivi itakapokuja kumkunjukia mbele huko baada ya kumalizika Ramadhani, itakapata ujambo atalipa hiyo siku, ilikuwa ni siku moja, mbili, tatu. Ama idha kana al-amru laysa daruriyan, ama ilikuwa jambo si la dharura, maana si lazima kuweka. Fayasbiru ila ghurubi shams, atasubiri mpaka jua lichwe lizame. Thumma yastakhdimuha, kisha ataitumia hii dawa tena na ulimi. Nasalullaha an yudima lana wa lakum al-afia fi dunya wal akhirah. Ameomba dua Alhabib Salim Shatiri rahmatullah alayhi, tunamwomba Mwenyezi Mungu atudumishie sisi na nyinyi afia duniani na akhera. Wallahu amin, wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Hukmu al-bakhakhi lisaimi, sasa hukmu ya bakhakh ya mtu aliyefunga. Wa min dhalika, na katika mfano kama hii ya dawa iliyopita nyuma, aidan vile vile albakhahu alladhi yastamiluhu almusabu bimaradhin fi tanafus, yule ambaye anayepatwa na maradhi kwa ajili ya pumzi, pumzi zake zitakuwa zinampa shida. Mengine ana pumu inaitwa arabu, ana pumu. Hadhi aidan tasilu ila jawf, na hii pia inafikia ndani.
Idh yakhruju minha radhadhun khafifun, kwani hutoka radhadhi kama mi chechecheche zile, puliza kile kichupa vinatoka presha ndani, lakini kuna vitu vinatoka vyepesi, yeye mwenyewe anahisi yule anatumia ile dawa. Idh yakhruju minha radhadhun khafifun la yura liriqati, lakini haionekani kwa sababu ya ule wepesi wake, haionekani kwa sababu ya wepesi wake, kama kichupa cha perfume vile. Ziko nyingine ukipuliza kwa mbali ndio unaona kuna kitu kinatoka, kuna vingine uwisi. Hasa kama hizi zimefanywa ni nyepesi sana mada yake, mpaka ukipuliza unahisi kama ni unapulizwa na hewa. Mtu asokuwa na macho mazuri ya kuona anaona kama kitu kitu, lakini kwa kitu kinatoka ndani. La yura liriqati, haionekani kwa sababu ile wepesi wake. Naam. Naam. Basi la yura liriqati, hapaonekani kwa sababu yule wepesi wake, ile dawa nyepesi sana, haionekani kwa sababu ya wepesi wake. Anasema yastanshiquhu almusabu birabwa, imekuwa kama anatumia mtu istinshaku kupandisha maji puani, basi yastanshiquhu almusabu birabwa, anapandishia kupitia puani mtu mwenye pumu, au bidhaiqi tanafusi, au kwa mtu alikuwa na pumzi zinombana, fayadkhulu halan ila jof, ile dawa inaingia haraka sana, inaingia ndani, au ila dimaghi, au inakwenda kwenye ubongo, ima inakuja humu kwenye sehemu ya kifua ikampa nafuu, inakwenda kwenye ubongo. Wayuwasiu sheiba alhawaiya, na hukunjua zile njia za hewa, njia za hewa zile. Hii dawa kisha kupulizwa inafungua ile mishipa, njia za kupitia hewa. Fa innahu yufattir, vichupa kama hivi vidogo hivi mtu anapulizia rashashi hizi inamfunguza mtu akifanya. Naam. Asema jaa fi majalati Majma' al-Fiqh al-Islami al-adad al-ashir baada an dhukira al-ikhtilafu al-fiqhi fi hukmi bakhakh ar-rabawi al-bakhakh ar-ribi fi hukmi bakhakh ar-rabwi lis-saimi wa anna fi qawlaini wa anna fihi qawlaini. Imekuja katika majalla hiyo ya kifiki ya Kiislamu, imetaja ikhtilafu ndani yake ya kifiki kuhusu hukumu ya hii bakhakh tunaizungumza hii, ambayo anatumia watu wenye pumu au mtu mishipa ambayo ya pumzi ya moyo. Anna fi qawlaini, kuna kauli mbili kuzungumzwa kitu hiki. Al-awwal, kauli ya kwanza, annahu la yufattiru, kwamba chombo hichi mtu akikitumia hakifunguzi. Wathani, ya pili, annahu yufattiru, kwamba inafunguza. Warayu rajihu, lakini rai iliyokuwa yenye kutilia nguvu, yahtawi bakhahu arrabawi ala mustahdharati tibbiya maun na oxygen. Waqad akkada li adadu min al-atibbai wasayadila anna hadha al-muhtawi yadkhulu ila al-ma'idati biyaqinin. Al-Habib Salim Shatiri rahmatullah alayhi anasema yeye wamemfanyia habari za kuthibitisha idadi ya matabibu Na watu wanashughulika na mambo ya pharmacy, anasema kwamba hii dawa imekusanya na kwamba imekusanya vitu hivyo na maji na oksijeni sijui na kitu gani, na inaingia moja kwa moja ndani kwa yakini. Wanasema wamemwambia, wamemthibitishia anna istimalahu yufsidu sawm. Kwa hivyo ilivyokuwa mpango wenyewe ni huo, anasema kuitumia basi itakuwa inaharibu saumu. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ajuaye. Faidatun, anasema hii ni faida. Jaa fi kitab alwajiz fi ahkam as-siyam lil'allama al-Habib Abdullah bin Mahfudh al-Haddadi rahimahullah mas'alata raqam, kataja masala na nambari zake na nini, imekuja katika kitabu Alwajiz fi ahkam siyam, katika hukumu za funga cha huyu mwanachuoni Al-Habib Abdullah bin Mahfudh Al-Haddadi, Mwenyezi Mungu amrahamu. Anasema al-bakhahu, hii tunazungumza hii, yudau bihi dawaun sailun, huwekewa ndani ya hiyo bakhah dawa yenye kuchirizika, maana mai ya kimajimaji. Walakinahu malistimali, lakini pamoja na kuitumia chombo hichi, yakhruju ma yushbihu alhawa, ikipuliza inatoka kitu imefanana, utafikiri hewa tunaotoka, haitoki maji maji, tunaona kama hewa napuliza. Walihadha, na kwa sababu hii, fa inna saima idha taraba ila istimalihi, mwenye kufunga akidhikika kama amesongeka sasa lazima atumie hii. Fa alayhi an yahtafidha an la yablaa shay'an min al-ain, imemlazimu ajihifadhi asijakameza kitu min al-ain, katika kitu kinachotoka mle katika kupuliziwa ile dawa, bali yahtafidhu biha fil fami thumma yabsuquha, bali hifadhi mdomoni mwake kadri uwezo wake ile kitu kilikuwa kama una maji azuie ile. Kisha kuzuia afungue kinywa chake tu, kama ache koo wazi ipite ile hewa ndani, kisha kile kilichobaki mdomoni ateme kama mate. Akifanya hivyo, wama yahusu fi halqihi, na kile atakao anahisi katika koo yake, inama huwa min athari dawa, ile ni inatokana na athari ya dawa, la min ainihi, lakini sio ile dawa yenyewe kama mingi, athari ya dawa. Fala yadhuruhu insha Allah, haimdhuru yeye Mwenyezi Mungu akitaka. Hii fatwa imetolewa kwa njia tashili kumfanyia wepesi huyu mtu alikuwa na magonjwa kama haya, ikiwa kadhikika hana budi ndani ya mchana Ramadhani naye anafunga, ikamjia hali yake, anaambiwa anaweza kutumia, lakini ajichunge, akatoa kupuliza kwenye koo yake, afunge, afungue kinywa tu, apulize kisha tulie, kisha afungue koo yake, kama imepita hewa iende ndani tu, kilichobaki mdomoni ateme, sio pale afungua na koo yake kwa kazi mubashara inakwenda ndani kwenye koo, pale atafungua, lazima azuilie, apulize, kisha azuia kwenye koo, afanye kuziba, kama vile unavyofanya kusukutua. Umesukutua na bana koo yako kisishuka kitu ndani, basi na hii ndio hivyo hivyo. Naam, akifanya hivyo saumu yake itakuwa iko sahihi inshallah taala. Wallahu naam. Kisha akasema kila atakachohisi katika koo yake anaona kama kuna dawa dawa, anaomba ile ni athari, sio hiyo dawa yenyewe, ni athari tu basi, kwa sababu yeye kishatema, anasema haidhuru ile. Wama yahusu fi halqihi, wama yahisu fi halqihi inma huwa min athari dawai la min aini fala yadhuruhu insha Allah, haitadhuru hiyo. Wa khususan liulaika alladhina ibtalahum Allah bihadha almaradhi, na hasa kwa hawa watu ambao Mwenyezi Mungu amewaonja kwa haya maradhi, bihaithu yaghlibu alaihim, kwa namna ambayo inashinda kwao, fala yajiduna infikakan, haiwezekani kupatikana kwao kujifungua. Anakuwa mtu anabana, unaona kama anataka kutoka roho, sasa atatumia. Ama man yati nadira, ama ambaye inamjia nadira tu, mara moja moja hutokezea tu, fal aula lahu an yaqdi ihtiyatan, inakuwa bora ikimtokezea kama hivyo mchana akafanya katumia dawa hivyo, huyo anaambiwa alihtiyatan, kutoka shakani, alipe hii siku. Akisha kutumia dawa yake hii siku ailipe. Lakini wale ambao ndio inawatokezea mara kwa mara, hii si nadiran, hii itabidi atafanya vile alivyofundishwa, atapuliza dawa yake na kuzuia huku ili isiende ndani, kisha ataitema ile atakayohisi katika koo kama kuna kitu, ile ni athari, haidhuru, anasema. Tayib. Ama almubtala, ama leonjo alladhi yakthuru fi dhalika, kwamba inamjia sana hivyo, fa idha hafadha biqadri imkani, akihifadhi kiasi cha kumkinika dawa isishuke ndani, fasamuhu sahihun, saumu yake iko sahihi, wala yukallafu alqada, wala akalifishwa kwamba lazima alipe. Fa in arada alihtiyata, akitaka mwenyewe kutoka shakani, Falyukhrij alfidyata min hadhihi alayami ma'a tamasuki bisiyami, atazilipa hizi siku alizotumia zile dawa pamoja na kujishikilia mwenyewe na somo, akanaendelea na kufunga hizi siku, atazitolea fidia kila siku moja kibaba kimoja kutoka shakani, kwa mtu ambaye hakalifishwi kulipa, lakini ana wasiwasi, basi anaomba ihtiyatan kutoka shakani atoe kila siku kibaba kimoja, na yeye kujizuia kwake na somo yake inakuwa ni sahihi. Wala naamuru bil iftar, wala tumwamrishi kwamba ale, kwamba hali yake hivi sasa ale, tambua endelee vile vile kufunga, ajizuie na dawa atatumia kwa namna taratibu iliyopita nyuma, asije akaimeza, na alafu ateme, na kile atakachohisi katika koo yake anaambiwa ile ni athari haidhuru, na aambiwi akalifishwa kwamba alipa, lakini yeye mwenyewe akitaka ili atoke shakani, anaona ibada yangu ikubalike, anaambiwa atoe fidia kila siku moja kibaba kimoja, na wala hatuamrishwa basi kwa hali kama hiyo basi kula pia, hatupo amri kula, sababu inawezekana kufunga. Intaha. Hiyo ndio fatawa aliyoitoa huyu Sayyidina Al-Habib Abdullah bin Mahfudh Al-Haddadi rahimahullahu ta'ala. Walqaida, qaida sasa inasema hivi: ay jismun idha dakhala fil bul'um, yani kitu chochote kitakapoingia ndani ya mshipa wa chakula limari, mshipa wa chakula bul'um, fattara saima, kifika kitu katika sehemu hiyo imemfunguza mwenye kufunga. Sawaun dakhala ala hali, sawa kitu kile kimeingia katika hali yake, au dakhala ala shakli dukhani, au kitu kimeingia kama mfano kama moshi au radhadhi au kama hizo zilizopulizwa zikatoka zile cheche cheche zile, au bukhar au mvuke. Thumma naqada jisman, kisha vitu kama hivyo vikageuka kufanya kitu, mvuke umepita kisha kufanya kitu kikawa athari inaonekana kama kitone kimeingia. Wa madatu fi dakhil, na ikawa ni kitu katika ndani kaja kaingia ndani katika mwili wake. Wa mithlu, na mfano wake atadkhin bitabakh, kuvuta sigara, kuvuta sigara au gati kutafuna miraa ile marungi. Hadhi kulluha tufattiru, vitu hivi vyote vinafunguza. Hata tumbaku ile wanaochukua watu tumbaku ya kawaida wakaitia, kuna watu wanatia tena kwenye meno wakazuia kwenye ulimi, wengine wanatia tena kwenye ulimi, wengine wanatia kwenye meno wakabana kimya akazuia. Ile pia ndio haya yanazunguka yote nafunguza. Uraibu huo unasumbua tu. Ma yasbiqu ila jawfi min almai bilmadmadati walistinshaqi lisaim. Sasa tunaingia kwenye masala kile kinachomtangulia mtu kwenda ndani kutokana na maji yale ambayo yeye anasukutua na maji ambayo anapandisha maji puani yale, na maji yale ambayo anapandisha puani, istinshaq lisaimi, kwa mwenye kufunga. Maul madmadati wal istinshaqi, maji ya kusukutua na kupandisha maji puani, yale maji ya kusukutua na kupandisha puani. Idha sabaqa ila jawfi saimi min ghairi ikhtiyarihi minhu, yakimtangulia yule anayetawadha yakaingia ndani na yeye amefunga pasina kukusudia kwa khiari yake, fi madmadatin, katika kusukutua, wastinshaqin, na katika kupandisha maji puani, mashru'aini, ambazo zimewekwa katika sheria. Ukitawadha sunna usikutue na kupandisha maji puani. Kalmadmadhati walistinshaqi, kama kusukutua na kupandisha maji puani, fil wudhui, katika udhu, wal ghusli alwajibi, na katika josho la wajibu, au almandubi, au josho la wajibu kama josho la Ijumaa, josho la wajibu kama janaba au hedhi au nifasi au wilada kwa ajili ya kuzaa, na josho la sunna kama la Ijumaa au la Idi, au yako mengi majosho ya sunna. Fahadha la yadhuru, hii haidhuru mtu ukiwa na maji yakamtangulia, sio kusudio lake. Atakuja kueleza kwa tafsiri alafu kwa upambanufu. Walmuradu bisabqi, na makusudio hii kutangulia ile maji, wusulu lmai ila jawfihi min ghairi ikhtiyarihi wa qasdihi, kufikia maji ndani ya mwili wake pasi yule mwenye kufunga, kufikia maji ndani kwa yule mwenye kufunga bila khiari yake, wa qasdihi, na bila kusudio lake. Maelezo haya yamo ndani ya I'anatu Hasha I'anatu Talibin. Wa khulasatu alqawli fi hadha almas'ala, na khulasatu alqawli katika mas'ala haya, anna maa almadmadati walistinshaqi, kwa maji ya kusukutua na kupandisha puani, idha sabaqa ila jawfi saimi, yakitangulia kaingia ndani kwa mtu ambaye alikuwa amefunga, lahu arba'u halatin, lahu arba'u halatin, lahu arba'u halatin, yana hali nne. Maji ya kusukutua na kupandisha puani yakimtangulia mtu yule aliyefunga yakiingia ndani, yana hali nne. Amesema Imam Nawawi katika kitabu chake cha Al-Majmu' sherehe ya Al-Muhadhab. Alhalatu alula, hali ya kwanza, an takuna hadhihi almadmadatu walistinshaqu mashru'atun, kuwa hii kusukutua na kupandisha puani kwamba imewekwa kisheria. Cha sheria maana yake imewekwa katika udhu, usukutue mara tatu na upandishe maji puani mara tatu. Hizo ndio zilikuwa kisheria. Kaan yakuna fi wudhu'in au ghuslin au ghusli wajibin, au kwa mfano kama kuwa katika udhu au josho la wajibu au masnuni au josho la sunna. Fahadha fihi tafsil, hapa kuna tafsil, kuna pambanufu. Naam. In balagha, akisukutua akenda mno kupeleka maji ndani kwa ndio kufanya akafanya gharghar, na katika kupandisha maji puani pia akapandisha uso juu, alitia maji puani ndani huko, akaenda mno, maana ndio hivyo. Aftara, takuwa amefungua. Wa idha lam yubaligh, ikiwa hajaenda mno kasukutua tu kama kawaida hivi na kupandisha maji puani kama kawaida, lam yuftir, hakufuturu, hakufungua. Maanake akifanya hivyo kisha maji akampenya, ikiwa akienda mno maji akampenya, kafungua. Hakwenda mno, kasukutua kama kawaida, lakini mara amempalia maji, amepanda, ameingia ndani, ameshuka, hii hakufungua. Lakini katika hesabu zile tatu zile kafanya hivyo katika mara ya kwanza au ya pili au ya tatu. Naam. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah fi al-Minhaj, Imam an-Nawawi amesema katika Minhaj, Mwenyezi Mungu amrahamu, walau sabaqa ma'ul madmadati au al-istinshaqi fi la jawfin, lao amemtangulia maji ya kusukutua au ya kupandisha puani kwenda ndani, falmadhhabu, madhhabu yanasema nini? Annahu imbalagha, ikiwa akafanya mbalagha kupeleka mno yale maji ndani, aftara, amefungua. Wa ila, ikiwa hajafanya kupeleka maji mno, fala, hajafungua hapo. Wa kaunuhu yuftiru in balagha, na kuwa kwake kwamba yanamfunguza akifanya hivyo akienda mno, falianna saima, kwa sababu yaliyefunga manhiyun anil mubalagha, amekatazwa asende mno katika kusukutua na kupandisha maji puani, amekatazwa kisheria. Kama jaa fi hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallama, qultu ya Rasulullah, sahaba anamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, akhbirni anil wudhu'i, nipe habari mimi kutokana na udhu. Qala asbighil wudhu'i, Mtume asbighil wudhu'a, akamwambia kwanza eneza udhu, asbighil wudhu'a, eneza udhu, wa khallil baina al-asabi, esua baina vidole, ukitawadha vidole vya mkono wesua hivi na vya mguni, kama mguu mtu anaesua hivi chini ya nyayo, anapitisha kidole chake kidogo hichi kuesua, kwa mtu mwingine vidole vyake vimeshikana. Naam. Wabaligh fil istinshaqi, anamweleza Mtume sana kuhusu namna kutawadha, nenda mno katika kupandisha maji puani, illa antakuna swaima, isipokuwa ukiwa umefunga. Ina maana usiende mno. Fatubira, basi kaa imezingatiwa mufattiran, yenye kufunguza, bisabqi lmai, kwa kutangulia maji, inda almubalaghati, wakati mtu akienda mno kupeleka maji kwenye koko na kwenye pua, linahi alwaridi fi lhadithi anil mubalagha, kwa sababu ya kukatazwa haya yaliyokuja katika hadithi Imekatazwa mtu asende mno, kama hapa hadithi tulivyosikia hii. Kwa hiyo mtu akitawadha ikiwa amefunga hatakiwi kwenda mno katika kusukutua na katika kupandisha maji puani. Wa kaunuhu, na kuwa kwake, idha lam yubaligh la yufatiru, ikiwa hakwenda mno kwamba haifunguzi. Falianahu, kwa kuwa ay sabaqa mai, kule kutangulia maji, tawallada min ma'murin, imezalikana kutokana na jambo ambalo yeye ameamrishwa afanye, bihi bighairi ikhtiyari, pasina khiyari yake, ilipokuwa hakwenda mno na maji yamemtangulia, basi yamemtangulia kwa sababu ya jambo la sheria liamrishwa afanye, naye ni kule kusukutua kwa maji puani. Aliposukutua kwa bahati maji yalimpita kumzidi, yakapenya, ima kwa mdomoni katika kusukutua au istinshaq kwa maji puani, hatoambiwa amefungua, kwa sababu ile jambo kaamrishwa kisheria afanye. Kwa bahati mbaya maji yamemtangulia yamepita, lakini yule ambaye kachukua maji akasukutua kisha akaenda mno mmoja akapandisha kauli, yule kakusudia, na hii imekatazwa. Yule akimpenya sawa, imempenya katika mara ya kwanza au mara ya pili au mara ya tatu, ataambiwa amefungua. Na huyu ambaye hakufanya kwa makusudi, akimpenya katika mara ya kwanza au mara ya pili au mara ya tatu, ataambiwa hakufungua, kwa sababu hakufanya kwa khiari yake. Naam, hiyo ndio hali ya kwanza. Hiyo ndio hali ya kwanza. Kisha anasema ama hukumu almas'alati, nafikiri tutasimamia hapo. Tutakuja kuondoka, kuna vitu chini kwenye taaliki, na hivyo ni muhimu kuvisikia, vitatusaidia, tutajua namna ya kujihami. Mtu asije akaleta matatizo na saumu yake kaharibika, na akajiona bado yeye kumbe yumo ndani ya saumu, kumbe saumu imeharibika. Tutakomea hapa inshallah taala. Kesho tutakuja kuendelea naye masala haya haya biidhnillahi taala inshallah taala. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda, wallahu wa rasuluhu a'lam.